Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya moja kwa moja kutoka Erastobe Food Product. Erastobe anaendelea kutengeneza mapishi ya masomo ambayo yameenda shule, masomo ambayo utafurahia wewe ndugu mtazamaji. Kuna mtu kauliza swali, nami niliahidi kwamba nitatoa majibu yake. Mtu anauliza kwamba je, kuna umuhimu wa kuandaana kabla ya tendo la ndoa? Nami nikaliandalia somo, unaona swali hili. Hivyo basi somo letu la leo nasema umuhimu wa kuandaana kabla ya tendo la ndoa. Umuhimu wa kuandaana kabla ya tendo la ndoa. Na hili ni kwa wale wanandoa peke yao ndio inawahusu hili. Unaona, kuandaana ni muhimu sana, ni jambo la muhimu sana katika tendo la ndoa. Inatakiwa sasa maake kinyume na hapo ni kubakana. Unaona, kurepiana yani. Mazoea inaweza kapelekea tukabakana. Mazoea inaweza kapelekea tusifanye maandalizi. Unaona, kila kitu ni maandalizi bwana. Hata unapotaka kujenga nyumba, maandalizi ni muhimu. Lazima uandae bajeti yako ya nyumba. Hivyo basi kama hutomwandaa mtu wako katika tendo la ndoa, basi ina maana unambaka na anaweza kapata madhara mawili matatu. Hata kuku anaandaana anakuwa na technique fulani fulani hivi, anakuwa na mbwembwe fulani fulani hivi. Sasa iweje binadamu? Lazima tuandaane, unaona? Lazima tuandaane, ili ni jambo la msingi. Sasa kitu cha kwanza kabisa au faida namba moja ambayo inaletwa na kuandaana kabla ya tendo la ndoa ni pamoja na kumwandaa mwenzio kisaikolojia kwamba kuna kitendo kinaenda kufanyika. Tezi ya pituitary ambayo iko kichwani ambayo inaongoza tezi zingine, mambo ya hormonal stimulation pamoja na hypothalamus, basi wanaitikia kwa haraka zaidi, tofauti na vile ungembaka mwenzio au ungemwendea kabla ya kumwandaa. Hivyo basi hivi vitu vinapokuwa pamoja vinashirikiana, basi mawasiliano inaanza baina ya moja na nyingine. Nervous system inapokea mawasiliano, hatimaye uti wa mgongo inapokea mawasiliano. Mwisho wa siku moyo inapeleka damu kwenye ume kwa kupitia mishipa ya ateri. Lakini pia mwanamke anapata faida. Kwa hivyo inamsaidia wanandoa hawa kuandaana kisaikolojia, unamwandaa mwenzio kisaikolojia. Lakini point namba mbili ni pamoja na kuongeza sana hamasa wakati wa tendo la ndoa. Kama mmeandaana vizuri kabla ya tendo la ndoa, umeona kuchezeana, atakuwa na hamasa ile ashiki zaidi, kwa sababu tayari mmeshaanza kuichochea. Ndio Mungu alivyotuumba bwana. Sisi sio wanyama tupurukushane, hapana. Lakini lazima tufanye kama watu wenye utambuzi ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo inaongeza sana ashiki, hamasa na kuwepo ya hali ya juu pale mtakapoanza kushiriki tendo la ndoa na mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hivyo ni vizuri.
Jambo la tatu, kuandaana.
Ni pamoja na kumfanya mwanamke kufika kileleni haraka. Umeona bwana, hiyo ni point muhimu sana. Mkiandaana vizuri itamfanya mke wako aweze kufika. Wanawake wanatofautiana kulingana na homo na mazingira na vyakula. Kwa hiyo yawezekana wengine wakachelewa kufika, lakini kama utamwandaa mwenzio vizuri, mtaandaana vizuri kabla ya tendo la ndoa, basi ni rahisi sana mwanamke kufika kileleni haraka na yeye atapata furaha kwa sababu ulianza kumchochea muda mrefu. Kiutaalamu tunasema kwamba wanawake wanachukua muda mrefu sana kupata msisimko au kupata ile hamu halisi. Wanachukua takriban dakika 15 hadi 20. Unaona? Kumbe ina maana ukianza 50 for tat, hata kama utakuwa rijali kiasi gani wewe mwanaume, lakini hujamuandaa yule mke wako vizuri au mwenzi wako vizuri, basi pengine asifike, pengine wewe ukamaliza kabla ya kwake yeye. Kwa hivyo ukimwandaa, basi unamtengenezea mazingira ya uchochezi mapema mapema, hatimaye yule mtu atafika vizuri kabisa, sababu wao hisia zao huanza taratibu, na sisi wakina baba hisia zetu hulipuka kama kinywaji cha Pepsi au Coca-Cola, mwisho wa siku haichelewi kupoa. Hivyo basi wao wakati tunapoa, wao ndio wanapoanza. Ni vizuri ukadumu kwenye mchezo ndani ya dakika 15 huku ukimgusa pande zote. Ni rahisi sana huyu mtu kufika mapema na akafurahi na akakushukuru.
Kwa sababu pia tutakuja kujifunza pia na baada ya tendo la ndoa maneno gani utakuwa utamke kwa mwenzi wako, awe mwanamke awe mwanaume. Umeona? Sasa usikae mbali na Erastobe Food Product. Lakini faida nyingine ni pamoja na kuongeza furaha miongoni mwa wanandoa. Kuandaana kabla ya tendo la ndoa inaongeza furaha ya kudumu. Unaona, mtu atakuwa na furaha kwa niaba ya utafiti. Hata kama mtamaliza tendo hilo, lakini bado mtaendelea kuwa na furaha. Mwanamke atakuwa na furaha, mwanaume naye atakuwa na furaha. Kwa hiyo inaongeza furaha.
Lakini faida miongoni mwenu.
Nyingine ni pamoja na kutopata michubuko sehemu nyeti, hasa kwa kina mama. Kama tunavyojua, uke iko very sensitive, ni nyeti sana na ni laini sana. Hivyo basi, kama utamkaripia au utamuingilia mke wako pasipo kumwandaa, kitakachotokea ni kwamba unaweza ukamchubua. Unaona, unaweza ukaleta mchubuko fulani ambayo inaweza ikamnyima raha, ambayo inaweza ikampelekea maumivu na mwenzako asijisikie comfortable na asiwe na furaha, kwa sababu kadiri mtakavyokuwa mnaendelea na tendo lile, basi anaweza akasikia maumivu zaidi na zaidi, na pengine ukasikia sauti akikwambia kwamba bwana, nimechoka au naumia zaidi na vitu vya namna hiyo. Basi unapomwandaa mwenzio, uteute hujitokeza ukeni, ambayo kikawaida inaenda kulainisha eneo lile. Kwa hivyo wewe utakapoanza, basi mambo yatakuwa yanaenda taratibu yenyewe, kama mlenda vile, kama nyoka pangoni inavyoteleza. Kwa hivyo ni vizuri tukaandaana. Lakini faida nyingine ni pamoja na kukuwezesha wewe kujua mwenzi wako vizuri, ni sehemu zipi zikibia touched, attachable, basi mtu anasisimka na akai muda mrefu sana. Unaona, kama utakuwa na mazoea ya kumchezea mwenzio au mnakuwa mnachezeana vizuri kabla ya tendo la ndoa, basi itakuwa rahisi sana kujua kwamba ni sehemu gani nikigusa kwa mwenzangu basi kinara kinashika faster. Unaona, inashika Kisumu, inashika Radio Free Africa, TBC 1. Tafute huo mnara kwa kuchezeana. Ukisema okay, hapa nikigusa nasisimka, pengine ni masikio, pengine ni milima miwili kifuani.
Na vitu vingine vina.
Maandalizi kabla ya tendo la ndoa huongeza upendo zaidi, na si rahisi mtu kukusahau kiurahisi kama unavyofikiria wewe. Endapo utakuwa na mfumo huo, endapo utakuwa unajituma katika mchezo, basi hata nguvu utakayotumia katika tendo la ndoa lenyewe itakuwa ni kidogo sana. Hivyo basi ni vizuri ukamwandaa mwenzio kwa kiasi kikubwa. Hata ukisafiri atakuwa anakumbuka kwamba fulani anafanyaga hivi, fulani angekuwa hapa, angekuwa ananifanyia hiki, angeshafanya hivi, anafanya hiki. Kwa hiyo yani unakuta mwenzio sio rahisi kukusahau, na hatimaye upendo uzidi, na inafanya mwanamke akikuona kama mume wake wa ndoa halali, basi mwili unasisimka, au akimwona mke wake mwili unasisimka. Kutokana nini? Kutokana na mchezo mliouzoea mnaocheza kabla ya tendo la ndoa. Najua kuna umuhimu mkubwa au kuna faida nyingi sana ambazo unazijua wewe katika kuandahana kabla ya tendo la ndoa. Haya masomo tutaendelea kuyatoa kwa sababu watu wana uhitaji mkubwa wa haya masomo ili waweze kujua na waweze kuelewa, na tutoe elimu kwa jamii kwa sababu ni vitu vinavyogusa maisha yetu kila siku. Nami sina la ziada kwa siku ya leo. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product, na ufanye jambo la kiungwana zaidi kama kusubscribe, kushare, kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Na somo litakalofuata naenda kuongelea madhara ya punyeto kwa wababa, na tukutane katika video nyingine. Bye bye.